Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kibumba iliyopo kata ya Makurugusi wilaya ya Chato mkoani Geita, Harun Musiba ameuawa kwa kushambuliwa sehemu za kichwani na mikononi kwa mapanga na watu wasiojulikana hadi kusababisha kifo chake papo hapo kutokana na kuvuja damu kwa wingi. Tukio hilo limetokea majira ya saa 5 usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake Kibumba, wakati akitokea kuangalia fainali ya Kombe la Mapinduzi kati ya timu ya Azam FC na URA ya nchini Uganda. Na alipokaribia mlango wa kuingia ndani alikuta watu wasiowajua, na alipowahoji walianza kumshambulia kwa mapanga hadi kupoteza maisha. Habari kamili na mwandishi wetu Esther Sumira kutoka Geita.
Wakisimulia tukio hilo lilivyotokea, mke na mtoto wa marehemu wamesema kuwa baada ya kusikia sauti ya kipigo, marehemu alipiga kelele kwa sauti ya chini kwa madai alikuwa amelewa na hivyo majirani hawakuweza kumsikia.
Sauti niliyosikia nauliza ni wakina nani hii? Amekaribia mlangoni, amefika mlangoni kashtukia kitu kimelia pa, akalia tu mara moja.
Amelala chini hapo, kichwa kimepasuka. Mimi nikadhania labda watu hao waliofanya hivi labda waliona hukumkata hivi wakaona wamlaze chini wasingizie kaanguka, damu nyingi zinatiririka.
Baadhi ya walimu wameweza kumwelezea marehemu, huku wengine wakielezea hofu iliyotanda dhidi yao.
Juzi tu ametoka masomoni, kwa hiyo hajamaliza masomo yake vizuri, amekuja tu ndio aanze kufaidi matunda yake, ndoto zake zimekatishwa.
Tuna wasiwasi leo limempata mwalimu mwenzetu, hujui kesho yako, labda wamepanga walimu wote watumalize hapa.
Jeshi la polisi mkoani Geita limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kudai kuwa upelelezi bado unaendelea kufanyika.
Hatujajua chanzo ni nini, kwamba ni kinaweza kilichokuwa nyuma ya na tukio hilo. Kwa hiyo tunafuatilia ili tuweze kubaini, maanake tukishabaini chanzo pia itatuweka katika nafasi ya kuweza kujua ni nani waliohusika na tukio hili.
Aidha, mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti hospitali ya wilaya ya Chato ukisubiria taratibu za kusafirishwa kwenda kwa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza kwa ajili ya mazishi. Esther Sumira, Azam News, Geita.